Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wa sekta ya afya, kwa kweli mafanikio ni makubwa mno, na kwa nafasi ya pekee kabisa tupende kushukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeweza kupata fedha kwanza za ujenzi wa hospitali ya halmashauri shilingi milioni 500 ambazo tulizipata kwa mwaka wa fedha 21/22 ambazo ziliwezesha kujenga majengo mawili, jengo OPD na maabara, na majengo hayo kwa kiasi kikubwa yameshakamilika. Lakini kwa mwaka wa fedha uliofuata 2022/23 ambao tunaendelea nao, tumepokea tena shilingi milioni 500 ambazo sasa zinafanya jumla ya shilingi bilioni 1 ambazo tumezipokea kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya halmashauri. Na hizi fedha za awamu ya pili shilingi milioni 500 ambazo tayari ujenzi umeanza zinatumika kujenga jengo la mama na mtoto pamoja na upasuaji. Kwa namna hiyo, kwa kuwa na jengo la OPD, yaani wagonjwa wa nje, na maabara na jengo la mama na mtoto na upasuaji, tunaweza kusema kabisa kwamba kwa manufaa makubwa haya majengo yatasaidia sana baada ya huduma kuanza, huduma kutolewa kwa urahisi, hususan huduma za mama na mtoto. Lakini vile vile tulipokea fedha kwa ajili ya kituo cha afya Wariku, vile vituo vya kimkakati vya pembezoni, shilingi milioni 500 ambazo tumepokea kwa awamu mbili. Kwa mwaka wa kwanza tulipokea shilingi 250 ambapo tulijenga jengo la maabara na jengo la wagonjwa wanne wa nje ya OPD, lakini vile vile tulipokea fedha kwa awamu ya pili mwaka huu, yaani mwaka wa fedha 22/23 shilingi 250 ambalo nalo limetumika kujengea, fedha hizo zimetumika kujengea jengo la mama na mtoto na upasuaji pamoja na jengo la kufulia. Na ninavyozungumza hapa, jengo hilo zaidi ya 80% yanaenda kukamilika na kwa kiasi kikubwa yatachangia sana kuboresha utoaji wa huduma. Lakini vile vile katika miaka hii miwili tumeweza kupata fedha kupitia serikali kuu ambazo zimewezeshwa na serikali ya awamu ya sita pamoja na fedha za mapato ya ndani kujenga na kukamilisha zahanati 6 ambazo kwa kiasi kubwa zitasaidia wananchi wetu ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu kutafuta huduma, sasa waweze kuipata kwa ukaribu. Lakini vile vile tulipata bahati ya kipekee, serikali ya awamu ya sita, halmashauri yetu ilikuwa ni miongoni mwa halmashauri ambazo zilipokea mashine za X-ray, na halmashauri ya mji wa Bunda ni halmashauri ambayo iko kimkakati, ambayo ni eneo au ni lango la usafiri kwenda Tarime na kufikia nchi jirani, lakini vile vile na kwenda kwenye jiji la Mwanza ili uweze kuelekea katika mikoa mingine. Kwa hiyo swala la kuwa na mashine ya X-ray lilikuwa ni la muhimu na la msingi mkubwa, na limetuwezesha kwa kiasi kikubwa tuweze sasa kukamilisha jengo kwa mapato ya ndani shilingi milioni 50, na tayari hiyo mashine ya X-ray imeshawekwa na kusimikwa, na kuanzia mwezi huu wa tatu shughuli za huduma za X-ray hususan kwa wagonjwa wale ambao wanakuwa wamepata ajali, basi hawatalazimika kwenda mbali kuitafuta huduma. Huduma hiyo itakuwa karibu kabisa na halmashauri yao ya mji wa Bunda.